Well, hivi karibuni mashabiki wa Diamond Platnumz waligeuka mbogo na kumshambulia kwa kiasi kikubwa sana Mwana FA katika peji ya Diamond mwenyewe. Ni baada ya Diamond kuwa ameposti cover ya wimbo wa FA, AY na Fid Q ambao unaitwa Upo Hapo, kwamba go and support my brothers na vitu kama hivyo, legend anawaheshimu sana. So mashabiki wa Diamond from nowhere wakaanza kumshambulia Mwana FA wakisema kwamba ni snitch, sijui amekuwa akimsema vibaya Diamond, anamponda, anamchukia na vitu kama hivyo. Lakini Mwana FA amethibitisha kwamba hana tatizo hata kidogo na Diamond baada ya kuhojiwa katika kipindi cha Uhondo, na akawa amechagua wimbo wa Diamond ambao unaitwa Hallelujah ambao ameshirikisha Morgan Heritage, na anasema kwamba Hallelujah ni ngoma kali ukizingatia kwamba kundi la Morgan Heritage ni kundi ambalo analikubali kwa muda mrefu sana na anawafuatilia wote, yani anawajua mpaka majina kina Una Morgan, Peter Grams Morgan. Kwa hiyo kwake ni heshima kubwa sana kuona kwamba msanii wa Tanzania amelishirikisha kundi analoliheshimu sana la Morgan Heritage ambalo limewahi kushinda tuzo ya Grammy. Lakini pia akasema kwamba Hallelujah ni bonge moja la ngoma na ni wimbo tofauti kabisa na ni Diamond tofauti kutokana na jinsi ambavyo watu wamemzoea, na ni wimbo ambao anaukubali sana.
Ni fursa watu wangeweza kuifungulia macho
Ya watu wenye wanaopenda reggae.
wanaopenda reggae. Kwa hiyo nitachagua Hallelujah ya Diamond Platnumz na Morgan Heritage.
Yeah.
Okay,
Hallelujah kwa sababu Morgan Heritage ni miongoni mwa watu niliowasikiliza sana, sio na kwa miaka mingi kama
ndio.
Mm.
2005, 2006 mimi nawasikiliza Morgan Heritage mpaka leo kwa miaka kama 10 na ngapi hivi.
Mm.
Na najua mpaka kwa majina, yani kwamba ile familia huyu Peter, yani najua mpaka historia yao, bwana, hao jamaa wa Massachusetts wa nini.
Walitokea wapi?
Kwa hiyo wasikia wamefanya na mbongo umevutia, na kweli tumekuja kusikiliza ngoma kali kweli kweli, yani iko tofauti kabisa.
Mm. Ngoma nzuri. Mm.
Hata Diamond sio Diamond yule ambaye wewe unamjua kila siku, amebadilika kabisa, video kali
Tumemzoea.
Sio Diamond wa Ngololo.
sio ngololo, sio zile za kuokota okota zile.
Sio wazilipendwa.
Kwa hiyo hii ngoma kali kabisa, na mi love yangu kwa Morgan Heritage naona imenichukua moja kwa moja kwenye wimbo, na nikiusikia nasikia Morgan Heritage, Diamond ameingia kidogo, kwa hiyo Diamond amechanganyika na Morgan Heritage, imekuwa wimbo mzuri sana.
Umetoka kitu kizuri.
Yeah.
Safi kabisa.
Nadhani hiyo itakuwa ni ishara pia kwa mashabiki wa Diamond kwamba Mwana FA hana chuki yoyote na Diamond, na kwamba labda sometimes unajua mtu unaweza ukatafsiriwa vibaya, ama ile kwamba yuko karibu na Alikiba isiwe kigezo kwamba watu wakachukulia kwamba akiwa na Alikiba basi anamchukia pia Diamond. Na tunafahamu kwamba jinsi ambavyo Mwana FA alivyo na urafiki wa karibu na Alikiba, lakini hiyo haimaanishi bila shaka kwamba anamchukia pia Diamond. Kwa hiki ambacho amekidhihirisha kwenye kipindi hiki cha Uhondo cha EFM. Una mtazamo gani kuhusiana na hicho ambacho amekisema Mwana FA? Weka comment yako hapo na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.